Kijiji cha Matathia Lari, wakazi waliamkia msiba. Mume aliua mkewe kwa kumkata kwa panga. Katika tukio hilo, Benson Wanjohi mwenye umri wa miaka 56 alimjeruhi mwanawe wa kike kwa panga kabla ya kujitia kitanzi.
Aliweza kumkuta bibi yake na msichana wake na akamkata msichana wake kidole, majeraha kidogo kidogo, lakini bibi yake akaweza kumkatakata mpaka akaaga.
Inadaiwa chanzo ni ugomvi wa kinyumbani.
Walikuwa wametegana na walikuwa wakifanya kesi kwa chief mara kama tatu, na huo mzee, kulingana na vile msichana alisema, huo mzee alipigia mama yake simu kitu saa 3 ya usiku akamwambia anataka kukula. Ndio mama yake akafungua nyumba akampatia chakula. Ndio kukaakaa, kulingana na vile msichana alisema, akatoa panga akaanza kumkatakata.
Kamanda wa polisi wa Lari Adamson Furaha amesema uchunguzi umeanzishwa na wanasubiri majeruhi yapate nafuu ili aeleze kilichotokea.
Hatujajua ni nini haswa kilisababisha ajifunge kamba, lakini kuna hizo kesi nyingi za watu kugombana mambo ya kinyumbani. Wananchi, kama mtu akiwa na matatizo ya nyumbani, ajaribu kutafuta ushauri.
Furaha amewasihi wakazi wasikimbilie kuchukua hatua mikononi mwao wakati kuna njia mbadala zisizokuwa na ukatili katika kutafuta migogoro ya kinyumbani. Kulingana na jamaa wa familia, Wanjohi na mkewe wamekuwa wakigombana na hata walikuwa wametegana.
Kama si familia walikuwa wamekosana, lakini walikuwa wamekosana kitu kama miezi 3 ama 4.
Kwa sasa msichana anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kijabe huku miili ya wawili hao ikihifadhiwa katika chumba cha maiti cha Uplands. Paul Njau, K24, Kiambu.